Makubaliano hayo mojawapo ilikuwa ni kufunga ndoa pamoja na kulipa mahari ya milioni 1. Tuliondoka na kisha tulielekea kwa kina Neema ambako watu walishangaa kweli kweli, kwa sababu walikuwa nadhani tayari Neema alikuwa ameshapoteza maisha. Sherehe fupi ilifanyika na kisha wakatutambulisha, na swala la mahali mama aliomba wiki 2 atakuwa ameshakamilisha. Tulianza kufurahia kweli kweli na kisha muda wa kuondoka ukawa umekaribia. Nilimwambia Neema kwa kumkonyeza kwamba tuondoke, lakini Neema alipojaribu kuaga tu alimwambia kwamba siku ile haiwezekani kabisa aondoke. Tuliaga na kisha tukamwacha Neema na kurudi zetu nyumbani. Mara baada ya kufika nyumbani sasa tulifika sehemu moja, lakini mzee alidai kwamba tulikuwa tunampigia kelele, ndipo tulipoenda kwa baba mdogo. Walianza kupanga mikakati ya jinsi ya kufunga ndoa, lakini pia jinsi ya kulipa mali ile. Mama alisema kwamba atauza shamba lake la miti na kiasi ambacho kilikuwa kimebakia kiweze kutusaidia kwenye harusi. Mara baada ya mazungumzo tukarudi nyumbani na kisha nikaenda kujipumzisha sasa. Kesho yake nikaenda kutafuta wateja wa kununua shamba na bahati nzuri tulifanikiwa. Roho yangu sasa ilikuwa ni nyeupe kabisa na huko nilikuwa natembea kwa furaha. Mara baada ya wiki moja mahali ilipelekwa na kisha wakachinjwa mbuzi. Walifanikiwa kurudi na Neema nyumbani kwa sababu tayari alikuwa ni mke wangu halali kabisa, japokuwa.